Kina mama hoi, kina baba hoi, vijana hoi, Jacob hoi, Hasunga hoye! Ndugu viongozi wa chama, viongozi na mwenyekiti wa chama wa wilaya hii, mwenyekiti wa wazazi, mwenezi wetu wa mkoa, mgombea wetu wa udiwani, viongozi wote wa chama, mabalozi, makatibu, natambua uwepo wenu wananchi. Mimi nimesimama hapa mbele naitwa Patrick Mwalunenge, ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya mjini. Nilikuwa napita, nimetokea Kigoma, lakini nilipoona hapa watu wamejaa wana CCM na wana bashasha, nikaona ni bora nisimame angalau niwasalimie, si ndio jamani? Au nimekosea? Ilolo oye! Nikaona wana Ilolo wana jambo lao, kwa lakini na mimi lazima nije nitie maneno kidogo, au vipi? Naona hapa kuna picha ya Daktari Samia Suluhu Hassan na ya kwangu mimi. Wangapi watatiki Oktoba kwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Samia oye! Sisi tuna salamu yetu, tuna Samia, Samia, sioni mikono juu. Samia, Samia, Samia.
Mitano tena.
Unajua mimi na Mwampashi ni kama Kulwa na Doto. Mbeya ndo tumezaa Songwe. Kwa hata tukikaa kule kwenye neki tunakaa kama mtu na baba yake. Kwa hiyo mimi nawapenda sana wana Songwe, lakini Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Kwanza mkumbuke Songwe ni wakulima wazuri, na miaka 4 kabla Samia hajaingia madarakani, mnajua mbolea mlikuwa mnanunua shilingi ngapi mfuko? 140,000, 120,000. Lakini sasa hivi mnanunua mfuko shilingi ngapi wa mbolea? Maana yake iliyobaki ile 70,000 serikali iliyokuwa inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea kwa sasa alikuwa analipa 70,000. Kwa hiyo ukinunua mfuko mmoja wa mbolea kwa 70,000, ujue serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inakulipia wewe mwana Vwawa, mwana Songwe, mwana Mbozi shilingi ngapi? 70. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Piga kelele kwa Samia. Lakini yako mambo mengi aliyoyafanya, ndio maana Chama cha Mapinduzi tukamleta mbele hapa aje aombe tena ridhaa ya miaka 5 ili akafanye kazi nzuri zaidi. Na kina mama wanaweza. Kina mama mnaweza, sio? Kina mama punga mikono juu, kwa sababu anayekwenda kugombea ni mwanamke mwenzenu. Nitashangaa sana tarehe 29 Oktoba alafu kina mama mkabaki nyumbani badala ya kwenda kupiga kura kumsapoti mwanamke mwenzenu. Yako mambo mengi alisema siku 100 akiingia tu madarakani atatoa shilingi bilioni 200 kwa ajili ya kuwapa mikopo kina mama, vijana ambao wanashindwa kupata mikopo kwa masharti magumu, wanaochukua pesa za kausha damu. Yeye anatenga bilioni 200 ili muweze kupata mikopo kwa masharti nafuu bila masharti. Siku 100 akiingia. Samia oye! Lakini katika siku 100 tena anasema akiingia tu atahakikisha hakuna mwanamama anayekwenda kujifungua hospitali anatozwa pesa. Hapo vipi? Amesema akiingia siku 100 atahakikisha watu wanaougua magonjwa ya kansa, visukari, presha na operation zingine zile kubwa kubwa, atahakikisha kwamba hakuna mtu yote ambaye atakayesumbuliwa, gharama hizo atazibeba yeye na serikali yake akiingia baada ya uchaguzi. Hapo vipi? Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mambo mengi najua kwenye ilani hapa diwani atasimama atasema, lakini hapo mambo mengi yameelezwa kwa ajili ya hii kata ya Ilolo. Bado kuna mbunge wetu anaitwa Japhet Hasunga. Mimi namfahamu Japhet Hasunga akiwa waziri wa kilimo. Mipango yote unayoiona hii inafanyika sasa Wizara ya Kilimo, yeye ndo aliitengeneza na kuiratibu, na ndio maana kuna mbolea za ruzuku na mengine yote, mabwawa ya kumwagilia, mbegu za kahawa na mambo mengine mengi, na mbegu ya ruzuku sasa tunaenda kupata. Japhet Hasunga alikuwa ni waziri wa kilimo wakati huo, waziri Bashe alikuwa naibu wake waziri. Kwa hiyo yote mnayoyaona haya, Japhet Hasunga alihusika kufanya kazi. Kwa hiyo nitawashangaa wana Vwawa, wana Mbozi, mtakapofika tarehe 29 mtaenda kumpigia kula Japhet Hasunga ili awe mbunge. Wangapi atampigia Japhet Hasunga kula? Hasunga oye! Japhet Hasunga oye! Mikono juu kwa Japhet Hasunga. Asanteni sana. Tunaye kijana machachari hapa, diwani. Anaitwa Jacob. Njoo bwana.
Kijana mbichi.
Nimuombee kula. Daktari Samia Suluhu Hassan anasema anataka kuwajengea uwezo vijana ili hawa ndio waje walisi baadaye kwa serikali lakini na chama. Kijana huyo hapa Jacob bado ana nguvu, mtumeni kazi. Mtumeni kazi wana Ilolo. Mpeni kazi, huyu anaweza kukimbia usiku na mchana kuwafanyia kazi. Wangapi atampigia kula Jacob? Mikono juu. Namleta Jacob huyu jamani. Wangapi atampigia kijana Jacob? Mbona mikono mzee? Hizi zote ni kula zako. Si ndio? Wana imani na wewe. Kwa yale yote utakayoyasema hapa, uingie mkataba na hawa wananchi. Wananchi uwape nafasi, mwenyekiti wa wilaya uwape nafasi wananchi waseme ni jambo gani kwenye kata yao ya Ilolo likifanyika Ilolo itakuwa kama Ulaya. Waseme wao, alafu diwani Jacob akalisimamia hilo kwenye baraza la madiwani. Hapo vipi? Hebu aje mtu mmoja hapa aseme kwamba jamani, diwani tukimpa kazi akaenda kuisimamia moja tu, Ilolo itabadilika. Aje hapa sasa hivi dakika moja tu. Aje mwananchi aje aseme kipi mnachokitaka, aje akakifanye diwani kilete maendeleo hapa. Njoo mama moja mzee, njoo njoo kimbia. Haya wawili, kuna mama na baba hapa. Haya, karibu mzee wangu.
Tutamtuma barabara, hospitali za nani hapa, atafanya Jacob. Hana matatizo, atafanya kazi vizuri sana.
Jacob oye! Yeye amesema hapo anataka barabara za mitaa zipitike muda wote, iwe mvua iwe jua, barabara zifanye nini? Na wana imani nao na kumwambia. Haya mama, sema hapo. Dakika moja.
Jacob oye! Jacob oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Namshukuru Mungu kwa kutuletea kijana wetu Jacob Mdolo kwa kuwakilisha Ilolo. Tuna machungu mengi sana kuhusu
Sema moja. Sema moja eh?
barabara, maji na vitega uchumi mbalimbali. Jacob hoye!
Ilolo safi. Haya mama, karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Jamani, sisi kero letu kwanza bwawa. Ni hospitalini unaenda unajifungua salama, unatoka na hela. Haya bado umejifungua sijui kwa operation ni hela. Sasa sisi huku tunajifungua kwa hela au tunafanyaje? Bado maji hatuna, bado barabara hatuna. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala. Ilolo oye! Haya, wa mwisho huyo hapa, wa mwisho huyo. Jacob, unasikia haya? Haya.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, dakika mbili zitanisaidia sana. Asante sana. Kwa wale ambao wana mashaka na Jacob Jason Mdolo, waondoe shaka. Nasema Jacob, wanaposema mtoto hao hawajui. Ukifikisha miaka 18 wewe ni mtu mzima, ndio umri wa kuchapa kazi. Hapa alipo na miaka 27 amefanya majukumu makubwa sana kuliko kata ya Ilolo. Wasiomfahamu, alishakuwa mwenyekiti wa vijana kata Ilolo, alishawahi kuwa mwenyekiti wa vijana jimbo, amekuwa kamanda wa operation maalum kanda ya Nyasa. Ukisema kanda ya Nyasa maana yake mikoa mitano: Ruvuma, Iringa, Mbeya, Songwe na Sumbawanga. Aka ni kijiji. Namwagiza zahanati kwa sababu mambo mengine umeshayazungumza watu wengine. Jacob oye! Tumtume akapige kazi.
CCM oye! Hasunga oye! Jamani.
Au nimekosea kuuliza? Nimekosea kuuliza? Sasa Bwana Jacobo, mimi ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya na nimemwambia Mampashi kwamba niko hapa, mwenyekiti wa wilaya yuko hapa, mwenezi wa wilaya yuko hapa, viongozi wa kata hii wapo, wenyeviti wa kata, makatibu wote wako hapa na wananchi. Na haya walioyasema uyaandike kwenye daftari lako kwamba kipaumbele cha kwanza ni zahanati, barabara hazipitiki, hawana maji, wanatozwa pesa wakati wa kujifungua. Na Daktari Samia amesema pale siku zake 100 hataki kuona mama analipishwa hela kwenye kujifungua. Nadhani umeyasikia, na mengine utakayo kuyazungumza yatakayotoka, kwa sababu yote yapo kwenye ilani, lakini lazima wewe ukawe mbunifu, ukawe mbunifu kama kijana kwenye kata yako, mambo gani yatangulie ili uweze kuwasaidia wanakata yako ya Ilolo. Hapo vipi? Na mimi kwa sababu nimepita hapa, ni mwenyekiti wa chama, nitakuwa namfuatilia. Sawa jamani? Na mimi nitakuwa namfuatilia kwamba bwana, tulikubaliana pale, lipi umeanza na lipi bado. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu, ndugu zangu wa kata Ilolo, nawashukuru sana. Nilikuwa napita kuwasalimia tu na salamu nimeshafikisha. Samia oye! Asunga oye! Jacobo oye! Nawashukuru sana, Mungu awabariki.